Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambia kwamba Michael Sarpong aigomea Yanga. Michael Sarpong, mshambuliaji wa klabu ya Young African ambaye alijiunga na klabu hiyo mwanzoni mwa msimu ambao tumemaliza, msimu wa 2020-2021, na akasaini kandarasi ya miaka miwili, kitu ambacho kinamfanya aendelee kusalia ndani ya Yanga hadi mwaka 2022. Mchezaji huyu ameigomea Yanga. Je, ameigomea Yanga kwa yapi? Moja kwa moja nitaomba uungane na mimi mwanzo hadi mwisho ili ujue kipi ambacho amekifanya Michael Sarpong, miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa katika vitendo vya utovu wa nidhamu ndani ya msimu, kitu ambacho kimepelekea akose michezo kadha wa kadha, na niseme ni kitu kingine ambacho kinapelekea kwamba yeye huenda akaachwa mara baada ya dirisha hili kufunguliwa rasmi, lakini amewagomea Yanga. Habari iko hivi: licha ya kusamehewa na kutakiwa kumrejesha kambini, lakini mshambuliaji wa Yanga Mghana Michael Sarpong ameonyesha hali ya kugoma. Hivi karibuni Sarpong na Lamine Moro walirejeshwa kikosini baada ya nyota hao kusimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Wakati Moro aliripoti kambini juzi Jumapili na kucheza mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji, Michael Sarpong hakuripoti. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, mshambuliaji huyo alitakiwa kuripoti kambini tangu Jumatano wiki iliyopita, ni kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumalizia msimu. Mtoa taarifa huyu alisema sababu haijajulikana na yeye kugomea kambi hiyo wakati ni timu hiyo ikijiandaa na fainali ya kombe la shirikisho la Azam dhidi ya Simba itakayopigwa Jumapili hii. Sarpong bado hajarudi kazini licha ya kusamehewa na kutakiwa kuripoti kambini tangu wiki iliyopita. Hivyo huenda asiwepo katika orodha ya wachezaji watakaowatumia katika mchezo ujao wa Kariakoo Derby dhidi ya Simba, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuzungumza hilo, alisema Sarpong bado hajarudi kazini licha ya kusamehewa. Kuhusu kuachwa hilo mimi silifahamu. Hiyo ni habari ambayo inaendelea, lakini za chini chini inadaiwa kwamba Yanga Sports Club wanataka kuvunja mkataba na mshambuliaji huyo wa kimataifa raia wa Ghana ambaye alichezea Rayon Sports kabla ya kujiunga na Yanga, lakini mara baada ya kuambia kwamba anataka avunjiwe mkataba, ameiambia Yanga ili wavunje mkataba na yeye basi wanabidi walipe pesa za Kitanzania zisizopungua milioni 70, kiasi ambacho ni kingi kiasi, lakini sijajua kama Yanga watalipa kiasi hicho ili waweze kuvunja mkataba naye, japo ameonyesha uwezo mdogo sana, so Yanga wanaweza wasiendelee naye kwa msimu ujao ambapo wanakwenda kushiriki kimataifa. So Michael Sarpong amedai anahitaji zaidi ya milioni 70 za Kitanzania ili aweze kuvunja mkataba uliosalia ndani ya Yanga, na Yanga wanaonekana hawana imani naye tena mara baada ya kuwa na uwezo mdogo sana katika safu hiyo ambayo ndio imeonekana kuwa butu katika kikosi cha kwanza cha Young African. Je, kuhusiana na hiki ambacho amekifanya, lakini pia na Yanga kutaka kumvunjia mkataba Michael Sarpong, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next. Bye bye.